Watazamaji wa chaneli ya Kinyange TV inayopatikana YouTube, napenda kuwakaribisha rasmi leo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2020, tukiwa katika viwanja vya Mlole Sekondari na tupo katika sherehe za mahafali ya 20 ya kidato cha nne. Leo ni siku njema kabisa, siku ambapo vijana wetu ambao walianza kidato cha kwanza mwaka 2017 leo tunafanya mahafali ya kuwaaga rasmi kwa hatua hii ya kumaliza elimu ya kidato cha nne. Basi naomba niwapeleke moja kwa moja ukumbini, kwani huko ndiko kunakuwa na matukio mbalimbali. Karibuni sana mgeni rasmi mahali ulipo, pamoja na wageni waliko wengine wote. Muda si mrefu tunakwenda kuwakaribisha ukumbini. Karibuni na mjisikie mpo Mlole Sekondari. Asanteni sana, endelea kuangalia chaneli yangu, usisahau kusubscribe hapo ili uweze kuwa kwanza kupata matukio. Asante, karibu.
Matokeo ya wanafunzi wanaobaki. Licha ya shule ya sekondari kufanya vizuri kitaaluma, lakini inakumbwa na changamoto nzito ya ukosefu wa maabara za kisasa. Wanafunzi wanaobaki waaswa kusoma kwa bidii ili kufikia malengo ya shule na malengo yao. Sekondari Mlole akishirikiana na bodi zima na wanafunzi wa kidato cha nne mwaka 2020 waanzisha kilimo cha mchicha kama sehemu ya kukuza stadi za maisha. Mchuano mkali ulioandaliwa na shule ya sekondari Mlole kati ya wanafunzi wa kidato cha nne na walimu wao kama sehemu ya kukuza uhusiano wao na ushirikiano wao. Habari kamili. Licha ya ugonjwa wa korona kuathiri shughuli nyingi za kiserikali, hususan suala zima la elimu, shule nyingi zimekuwa zikilalamika suala la korona kuathiri matokeo yao, lakini shule ya Mlole imekuwa ni tofauti na shule zingine. Inaamini suala la korona halijaathiri katika suala zima la matokeo. Tuungane na mwanahabari wetu kutoka Mlole Secondary School, Levi Ayubu.
Nikiripoti kutoka Mlole Secondary School, mimi mwandishi wako Levi Ayubu. Licha ya ugonjwa wa korona kuweza kuathiri sekta mbalimbali nchini na duniani kwa ujumla, sekta ya elimu imeweza kuathiriwa kwa kiasi kikubwa, kwani ya korona kuweza kuathiri. Sisi Mlole Sekondari tumejiandaa vyema katika mtihani wa kidato cha nne na tunaamini tutapata matokeo mazuri kwa sababu tumefanya mitihani mingi na tumeshirikiana na bodi nzima ya shule kuweza kuleta ufaulu mzuri kupitia watoto wetu. Nikiripoti kutoka Mlole Sekondari, mimi ni Levi Ayubu Linus.
Huye Levi Ayubu kutoka Mlole Secondary TV. Bi Latifa, unaonaje kuhusu swala hili la corona na jinsi shule hii imejipanga katika swala zima la academic mwaka huu 2020?
Inaonekana shule ya Mlole imefanya maandalizi mema kuhakikisha yanapata matokeo waliyoyatarajia na ninaamini watayapata.
Mkuu wa shule ya sekondari Mlole aomba wazazi kuleta watoto wao makambi, kwani makambi hayo yamekuwa ni kielelezo kikubwa na kusababisha akademiki yao kukua. Tuungane na mwanahabari wetu.
Nikiripoti kutoka maeneo ya Mlole Sekondari, habari za makambi katika mwaka 2020 ilikuwa ni kazi nzuri sana. Imepelekea matokeo ya mwaka vizuri sana. Shule kupata 141 sio kitu cha mchezo. Kwa mkuu wa shule ya Mlole Sekondari ahamasisha walimu na wanafunzi na wazazi wao kuwaleta wanafunzi wao shule katika maeneo ya makambi ili kuongeza kitaaluma kwenye akili zao. Nikiripoti
Wanakwenda shule za kitaaluma ili Boru, Msalato ili kufikia matokeo yao, ili kufanya vizuri kitaaluma, lakini nakumbwa na changamoto nzito ya ukosefu wa maabara za kisasa za kufanyia majaribio ya kisayansi ili kupata madaktari bora na mainjinia bora. Tuungane na mwanaripota wetu kutoka Mlole TV, Anton David.
Changamoto za kutokuwepo kwa maabara za kisasa na vifaa vya kuwepo vya kutumikia maabara hizo zimekumba Mlole Sekondari na kuweza kusababisha wanafunzi kutokupata malengo kamili ya kuweza kufikia malengo yao. Nimeungana na mwalimu wa maabara Mlole Sekondari na nimeweza kufanikisha kuongea naye. Mwalimu, tafadhali, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Kwama Chode.
Mwalimu, ni changamoto zipi ambazo zinawakuta ndani ya maabara?
Shule yetu ina changamoto za vifaa vya somo la sayansi, yaani biolojia, kemia pamoja na fizikia, ambapo inapelekea wanafunzi kushindwa kufanya sayansi ya vitendo.
Unaomba vipi serikali kuwasaidia?
Naiomba serikali iweze kuongeza vifaa na kuweza kuboresha maabara za kisasa, ziwe za kisasa ili kuweza kuinua ufaulu wa wanafunzi na kwa shule kwa ujumla.
Nadhani ndugu wananchi, tumeweza kumsikia mwalimu wa maabara pale Mlole Sekondari. Nikiripoti kutoka Mlole TV, mimi ni Anton David.
Asante sana ripota wetu kutoka Mlole TV Anthony David. Tuendelee. Wanafunzi wanaobaki Mlole Sekondari waomba na mkuu wa shule kusoma kwa bidii ili kufikia malengo, kwa maana lengo la shule hiyo ni kufikia ufaulu wa juu. Tuungane na mwanahabari wetu BG kutoka
Kidato cha tatu kuendelea kusoma kwa bidii, kwani ndiyo njia mojawapo ya kutimiza malengo yao na pia kupata matokeo bora. Hivyo basi inatakiwa waendelee kusoma kwa bidii na hivyo kuifanya Mlole Sekondari kushika namba 1 mkoani Kigoma. Mlole TV.
Bwana Gideon, inaonekana Mlole Sekondari inajipanga katika miaka yote, sio mwaka 2020, inatarajia kufanya vizuri mwaka 2021.
nzuri katika moko.
Inatakiwa ipewe pongezi za kutosha na serikali inabidi isapoti kwa kiwango cha juu. Sekondari Mlole akishirikiana na wanafunzi wa kidato cha 4 waanzisha kilimo cha mchicha kama sehemu ya kukuza stadi za maisha. Tuungane na mwanaripota wetu kutoka Mlole TV, Stanislaus Gaspar Bahati.
Nikiripoti nimezungukia kuona baadhi ya kuangalia baadhi ya matuta mchicha yaliyoanzishwa na mkuu wa sekondari ya Mlole Sekondari. Hivyo basi mkuu wa sekondari anawahimiza wanafunzi pamoja na walimu kwa ujumla kuendelea kumwagilia na kupanda mchicha kwa ustadi wa hali ya juu, kwani ni moja ya kukuza kipato, pia ni moja ya kukuza afya katika mwili wao. Nikiripoti kutoka Mlole Sekondari, wako Stanislaus Gaspar Bahati.
Bwana Gideon, nilikuwa sifahamu kama shule ya sekondari Mlole kuna kilimo cha mchicha.
Shule iko vizuri sekta zote katika Mchuano mkali wa mpira wa miguu ambao umehusisha wanafunzi na walimu Mlole Sekondari ulichezwa pale Sabasaba Open Space. Umejenga ushirikiano na umoja kati ya wanafunzi na walimu. Tupate taarifa kamili kutoka kwa mwanahabari wetu Jafeti Josephati.
Asante sana mtangazaji kutoka hapo studio. Mtarange mkali uliokutanisha wanafunzi wa Mlole Sekondari na walimu wa shule hiyo, ikiwa ni katika sehemu ya kuaga wanafunzi wa kidato cha nne. Mtarange kumalizika, nimefanya mahojiano na mmoja ya wachezaji walioshiriki mtarange huo kuzungumzia mtarange huo. Habari yako kijana?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Irakiza Ndashimie.
Ziaje mchezo huo wa leo?
Mchezo huo ni mzuri maana umetupa confidence za kufanya mambo makubwa hapo mbele.
Umejisikia kumaliza elimu yako ya sekondari ya kidato cha nne na unawasa nini wanafunzi wanaobaki katika sekta hii ya michezo?
Najisikia vizuri maana nimekwenda kutangaza rekodi kumaliza shule kumaliza elimu yangu ya sekondari kwenye shule kubwa yenye historia kama Mlole Sekondari.
Je, unawasa vipi wanafunzi wanaobaki ama unamwasisha vipi mwalimu wa michezo hapa Mlole Sekondari ambaye anafahamika? Je, unamshauri nini ili aweze sekta hii ya michezo kwa wanafunzi wanaobaki?
Napenda kumshauri maana yeye wala hapoi wala haboi. Kwenye sanaa nzima la michezo yuko vizuri, na hakikisha kwamba atafanya kazi vizuri, hakikisha na atafanya mambo yote poa.
Nikiripoti kutoka hapa Mlole Sekondari, ni mimi ripota wako J Ernest wa Mlole TV.
Asante sana ripota wetu Just.
Vyema. Licha ya kufanya vizuri kitaaluma, lakini pia imejipanga katika michezo na kuhakikisha wanakuwa wa kwanza katika mkoa wa Kigoma.
Aisee, shule hii iko vizuri sana katika swala la michezo na kinidhamu pia na katika taaluma. Tuendelee.
Mshabiki wa mpira katika kuhakikisha sekta ya michezo Mlole Sekondari inakuwa. Mimi ni mshabiki wa timu ya Simba.
Washangaa nini? Mimi Yanga pure.